Jina la Bwana libarikiwe tena, ndugu zangu katika Kristo, katika mwili. Ninaendelea tu na ile mada ambayo tulikuwa nayo siku ya jana. Ilikuwa kusema ya kuwa tuwafundishe watoto neno la Mungu. Tuwafundishe watoto zetu njia ya Mungu. Maana hata wakiwa wazee hawataisahau. Na nimekamata mifano mingi kupitia maisha yangu, maisha ya wazazi wangu, jinsi walivyotufundisha neno la Mungu tangu utoto. Yaani tulikoma katika neno la Mungu tangu Sunday school wala école de dimanche mpaka kisi tulikomaa. Na mkukomaa mulikuwa mnakuwa changamoto mbalimbali tofauti mbalimbali kabisa. Na ninawaza hata baba yangu mzazi mara alikuwa anajiuliza, je, humu mtoto kaka mtoto humu? Je, kabisa humu mtakwaka mtu humu? Nakumbuka myomba wangu alikuwa akisema, asemie wao dada yangu anaomba na yatereka. Yaani kulikuwa buhali ya bukaramusi bumwa bumwa mavitu fulani fulani humu mwenye siwezi sema hata kila kitu yenye hata mzazi alikuwa anajiswali, je, huyu mtatokaka mtoto? Je, bitakwaka je? Je, avenir yake, ujio wake utakuwa namna gani? Kumbe kila kitu ni siri ya Mungu. Ni siri ya Mungu. Tuwafundishe watoto tu neno, ingawaje wapite misukosuko, muvitisho, munini, tuwafundishe neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ndasema mifano zimoya, sitasema zote lakini zimoya. Yaani mie nilikuwa mtoto ambaye nilikuwa naenda tuseme napanda kumamiti na nikiona chicha ya ndege na ikamata, nakamata mabulu butoto wa ndege. Nakumbuka siku moja nikabeba umoja kwa kuonesha papa. Papa kanambia, mtoto wangu ulitoa wapi? Nikaenda muonesha kupori mwe ilikuwa karibu na kwetu na kumuti kwenye nilitoa. Babangu akaniambia rudisha wale watoto wangali na haja ya mama yao pale. Na ingine siku ingali ku primaire, ku masomo ya msingi, yani nilikuwa nikigombana sana, kugombana na wa garçon. Sikuwa napenda kabisa mizao, nifanyako mizaa ya ajabu ajabu, make nitajitahidi tugombane. Ya, nakumbuka siku moja tuligombana na kaka mmoja ambaye alikuwa naogopewa mungini. Badada batu walikuwa wanamuogopa juu alikuwa kabisa mkali. Lakini mimi nikasema nitamgombanisha. Yaani niliingiaka tukagombana, baadaye mwalimu wetu akatuitisha mudarasa, akatia biti vyote ngambo na ngambo, kisha akatuambia mgombane sasa. Yaani haikukuwa rahisi tu, nguvu zikaisha. Kisha tena baadaye kulikuwa mwingine kijana moya pale tulikuwa msomo la tano la msingi. Kulikuwa mwingine kijana moya ambaye naye alikuwa tu naye wa kupigana, alikuwa tu wa kuogopesha kwa masomo. Alikuwa tu wa kuogopesha kwa masomo. Tukaongea na dada moya, mimi nikaongea na mwenzetu moya, dada yangu, dada moya, damu amini, oh, ashaka kufa kwake tena. Oh, dunia. Tukaongea naye, tukamwambia tumpige. Tumpige ugaso jo, alishaanza jiona. Kisha mwenzetu damu amini, ule dada mwenzetu akaniambia mimi namkamata, akamkamata huku nyuma, alikuwa na nguvu sana ule dada. Akamkamata hivi huku nyuma. Kisha mimi nikakamata sasa fimbo, nikaanza mpiga na mpiga na mpiga. Kisha dada ule mwenzetu dada akaniambia aseme, da Mitamba mimi nachoka mama. Sasa nisikia mtu anasema nachoka. Mie ule nikakimbia, nikaenda jificha kama mchoo mwesemo ya hivi. Kumbe ule garso alikiageuka, akasimamisha mguu yake, akaipiga ule dada mpaka hapa, mpaka kinywa hapa hivi ikapasuka. Na mimi ule nishakimbia. Njo mwenzetu ule sijui vilikuwa kaje, sijui na mwalimu hospitali na babako alikuwa munganga pale. Sinjo kwenda vile wakaenda wakamshona. Yaani babangu anasalifika kwa nyumba kanambia, mtoto wangu, mwanamke akwake hivi.
Mtoto mwanamke akaanza nishauria kuniambia. Wala wengine wala utaona mi naenda shamba ya sombe na chuma masombe naleta kunyumba, benye shamba bananikimbiza, banakia banaanza ambia papa maripoti kunyumba, banaambia mama, banakia leta maripoti kunyumba. Wala utaona bafi ba mukartier, mina sema tunaenda cheza kabumbu shie nabo, utaona tunaanza gombana ya kugombana, utaona wamanda bakimbiza. Yani ilikuwa tu maisha imwa ya kuchekesha tu na vingine vya kushangaza wazazi. Lakini baba hakukata tamaa, akaendelea tu kutufunza neno. Vitu ya mingi ndiyo papa hakukuwa na kubali na kuruhusu. Bimoya hakukuwa napenda tuone mkukomaa. Ya hakukuwa na ruhusu. Kitu ambacho papa mubitu fulani papa hakukuwa na ruhusu. Hakukuwa na ruhusu hata siku moja tuvae pantalo wala suruali kwake. Baba yetu alituambiaka musisubutu kuvala suruali hapa kwangu. Nivae suruali na nyie muvae suruali, musisubutu. Na alikuwa na bafi. Hata iwe suruali ya kulamuka amo pijama ile ya kulamuka maso unalala, ukisha unaamka asubuhi unaivala, papa alikuwa nakataa. Bimwana vya hakukuwa na bifurahia sana vya mapambo zaidi. Mama yangu hakukuwa na furahi kutia mapambo, ona unatia vile bima boucle dorée wala bima bya masikio bya mrefu hivi. Maana mamangu alikuwa anapinga na bikataa. Bya mingi walikuwa wanakataa. Na bimoya bya kujipamba juu nakumbuka kuma miaka 10 na kumi na bitu 14 hivi kupanda, na mimi nilikuwa nishaanza kujipamba kidogo kidogo, sababu ya badada yangu walikuwa wanajipamba pamba. Papa si wazi kama alikuwa anavipenda, me bile alivitolere akaviacha tu, lakini masuluali manini alipingaka kabisa mlupango yake. Na ninapokomaa na ingine ambayo papa hakukuwa na furahia, hakukuwa napenda atuone na vijana wanaume. Asi tuko tunaongea na garçon hivi wala sikie fio wake hivi na hivi. Papa hakukuwa na furahia ile mambo. Juu yeye alikuwa anapenda kama hakukuwa anapenda sikie binti yake na ambaye anatafuta olewa na hajamaliza masomo. Alikuwa yeye akatuambia masomo ya kidogo yenye anaweza karuhusu binti wake kuolewa ni somo la sita la sekondari, la sekondari la humanite, lakini haweza karuhusu, hakukuwa na kubali kabisa. Na najua ni binti wake mmoja tu ndio aliolewaka mbele, lakini mbele hajamaliza hiyo, lakini alikiendelesha kwake na akapata kabisa lisanse, akasoma kabisa mwake mnyumba. Lakini pengine bote hakuna ambaye aliyetoka bila kumaliza ile masomo ya 6e secondaire des humanités. Apare bamoja njo babalishia tu pale. Cheo ya universite sikuimalizaka, nilienda kaanza lakini sikumalizaka, nikaolewa, nikaacha masomo nikaolewa. Nilikiaendelesha sasa vingine nimekwisha kuolewa. Yaani ni yale mambo ambayo baba hakukuwa na kubali na ruhusu. Tulipoolewa sasa unakuwa kama vile ndege, inakuwa vile unaingia, unakuwa vile kama ndege bustanini, unaanza ruka gisi unawaza, unaanza ongoza maisha yako, hauko tena kabisa katika ile lupango ya jamaa. Nikaanza masuluali ya mapambo, nilikuwa nikijipamba tangu vile niko binti na gisi niliendeleshaka ya mapambo ya kidunia. Mapambo ya kidunia nilikuwa nikiyapamba ningali binti vile na gisi nilikiaendelesha mambo kama vile. Sasa wakati Bwana ananiita katika ngazi ingine, katika mwito huu ambao niko ndani, yaani yale ambayo papa alikuwa anatuambia, sitaki suruali mlupango yangu, sitaki hivi na hivi, binye alikuwa anatufundisha, binye alikuwa anasema, binye alikuwa anafurahia, anapenda tusome, Anapenda tuogope Mungu, tutii neno la Mungu. Anapenda tuwe na heri katika mabunyumba zetu, tuwe salama. Maki mambo ya mingi yenye baba alikuwa akinifundisha ningali mdogo, nyimbo za wokovu, maombi, kaza wa kaza, kila ambacho alikuwa ananifundisha nakikumbuka. Na kama mnasikia kila wakati namsema huyu baba, nampenda huyu baba, ni sababu ya neno ambalo alilotufundisha, kumpenda Kristo, kumpenda Mungu. Na mimi nikasikia ya kuwa kitu ambacho kikubwa naweza nikafundisha watoto wangu ni Yesu Kristo. Na ushahidi huko kabisa, hata mume wangu anaanza kushuhudia. Wakati siku moja mume wangu ana gonjwa ya ajabu sana, anatoka Afrika na kia huko Europe, mgonjwa kabisa. Na mimi niko safari ya injili, niko Amerika. Bwana anaona anataka kufa, anashindwa kisa kuambia watoto na natafuta kufa. Lakini kwa muujiza ya Mungu, binti wetu mkubwa alikuyaka akamwambia papa, tunaweza tukakuombea. Papa akasema ndio. Akaita baloko yake bote kisibi kwa batano, bakazunguluka kitanda ya papa. Na mimi siko sina habari, niko kwangu mwinjili. Bakaanza omba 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 omba. Kisha bakamwambia bababo, ulale salama. Bababo alishangalaka kuona nguvu yenye alikia lamuka nayo, kuona nguvu alikia lamuka nayo, kuona asubuhi, na alikuwa anadhania ile busiku njo mwisho. Akaniambia niliporudi, ubarikiwe sana kufundisha watoto neno la Mungu, kufundisha watoto maombi, kufundisha watoto. Na tangu hapo nimwambie mume wangu juu ya maombi, naenda fasi fulani nafanya hivi na hivi hivi, hawezi akakatala, sababu anajua nguvu ya maombi na nguvu ya kufundisha watoto neno la Mungu. Watoto wanaweza fika sasa muda mara habasikii mzazi iko nasema, habasikii mashauri, habasikii hivi na hivi. Unabambia basivale hivi, unaona banavala. Unaambia basifanye hivi, basivale hivi, mbele yako habatavala vile, mesa banatoka kule kwa masomo, kumbe balienda na ingine nguo, banaenda badilisha kule. Wale unaona mtoto unampatia franka uende ujinunulie nguo, anaenda nunua nguo tuseme ya kupasuka. Mi bilinifikiaka hapa. Mtoto akisha nunua nguo yenye mimi naona haifai, na ikamata na itupa myalala. Anakia tafuta nguo yangu ilienda wapi nini na nini. Na basi sipendi, hatupendi hayo manguo hapa. Mtoto anatafuta kuvala visivyofaa. Tunaambia hapana hapa. Bimo tunaachilia tu vimoja, hatuvipendi, lakini tunaona hatutapigana na mtoto. Tunamhamakia, tunamkemea kama hapendi kusikia, hatutapigana wala kushindana naye. Lakini tunabakia tunamwombea. Tunabakia tuko tunaomba, tunamwombea. Kama Mungu alitusaidia. Baba alikuwa anatuombea sana. Akatupatia mfano wa Ayubu. Siku moja alisema mfano wa Ayubu. Ayubu alikuwa akiombea watoto wake. Anatoa sadaka juu ya watoto wake. Hajui kama watoto wake wenye wiko wanafanya kule. Hajui banamkosea Mungu namna gani. Anaomba rehema kwa Mungu. Yaani baba yetu mzazi alikuwa akifanya hivyo, kutuombea huruma. Si batoto banaenda biko wanaenda huko hatujui biko wanaenda fanya kule, hatujui si banatembea kule. Papa alikuwa anatuombea sana. Na mimi ile nakuwa nakumbuka, inakuwa inanijia, inanijia, inanijia. Acha niombe batoto, Mungu wahurumie papa. Bia mingi habajui biko banafanya. Baba biko munjia hivi ubasamee. Baba ubarudishe. Baba, maombi ya mzazi kwa mtoto, maombi ya ajabu sana. Yenye yani yale ambayo baba alikuwa akifanya na mimi naifanya. Najitahidi. Na mimi najitahidi. Ni hivyo ndugu zangu. Kuombea watoto. Kuombea watoto rehema. Hata kama unaweza kuwa hauna tena tumaini juu ya watoto yako. Hata kama ikiwa watoto wako wanaweza kuwa wameenda mu vitu vibaya. Wamoja wamekuwa walevi, wengine wazinifu, wengine washarati, wengine hivi na hivi, wengine wa mwizi, walevi, wa nini wa nini.
Mara unafika kipindi unakata tamaa, unakata tumaini, unasema je, hao watoto wanaweza kuwa tena watoto hawa, mbona bukaramusi inakuwa je hivi na hivi, hivi na hivi. Natafuta kuambia kwamba usikate tamaa, we ubaki kwenye zao, we uombe, uombee watoto, hata kama unaweza kuwa hauko tena, umekwisha kufa, babangu amekwisha kufariki, lakini matendo yake inamfuata, lakini aliyoyatenda niko na yakumbuka, tunayakumbuka na tunayaambia watoto wetu. Tufundishe watoto neno la Mungu hata wakiwa wazee, hata kama hatuko tena, watakumbuka. Mama yetu alikuwa analamuka asubuhi kwa natuombea, mama yetu alikuwa anafanya hivi, baba yetu alikuwa anafanya hivi. Nakumbukaka tate yangu mwenye anazala mama yangu, yaani tate nilikuwa naenda kwake mafungo, kama ni masaa 10 ya usiku, kama ni masaa 9, ulikuwa unaona anatoka kukitanda, tuko tunalala naye masiku zimoja kukuchumba yake, anatoka kukitanda naenda anaanza omba omba omba. Tate alikuwa naomba kweli, niko naona vitu vyenye tate ko nafanya, na mpaka hivi vinanijia na vikumbuka, na mpaka hivi iko tate anaombaka tu na anatuombeaka. Mungu wetu ni mzuri, tusikate tumaini kwa kitu chochote kile, lakini tumwamini Mungu. Anaweza kabadilisha yule mtoto ambaye ulikuwa unaona hafai, yule mtoto ambaye ulikuwa unaona sijui namna gani, leo Mungu anaweza kambadilisha maisha ya mtoto. Maisha ya mtoto iko mikono ya Mungu, ujio wa mtoto uko mikono ya Mungu. Nakumbuka siku nilikuwa nahubiri sasa injili mkanisa moya mu mwaka wa 2011, nikamsimamisha baba yangu, nikamwambia, papa, ukiniona unasemaka nini? Mimi nishakuwa mwinjilisti wa mataifa, Évangeliste international, papa fie wako mama alishakuwa mama mzuri, na Mungu anajua, mke mwema, Mungu anajua. Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza. Basi Mungu atubariki na tusaidie.
Mtoto mimi masikini, lakini nafurahi kwa kuwa baba yangu mwema ananitunza vema, kwa kuwa baba yangu mwema ananitunza vema. Babangu anipenda sana, anionyesha njia, upendo wake unapita uzuri wa dunia, upendo wake unapita uzuri wa dunia. Katika shida na huzuni, naimba kwa furaha, nina makimbilio yangu kwa Mungu Baba yangu, nina makimbilio yangu kwa Mungu Baba yangu. Amen.
Yesu, Yesu jina kubwa, nyimbo za malaika, imekuwa ndani yangu, mto wa furaha bora, imekuwa ndani yangu, mto wa furaha bora. Jina lake kama nyota, linanionyesha njia, katika jaribu, shida na usiku duniani, katika jaribu, shida na usiku duniani, ni mikono ya upendo ilikunikumbatia, hapo najificha vyema kama chombo bandarini, hapo najificha vyema kama chombo bandarini. Jina hilo liwe kwangu wimbo wa safari yangu, nilete wewe manalo toka nchi nzuri juu, nilete wewe manalo toka nchi nzuri juu.
E mtoto yainue macho yako mbinguni, Bwana Yesu uko juu, kwa upendo wakuone. Ukiomba asikia, akulinda mashakani, na anakuandalia ka uzuri uko kwake.
Penda Yesu mufuate, neno lake pia, tena malaika wake watakushukuru kwake.